Harmonize aka Konde Boy kupitia lebo yake ya Konde Gang ambayo mwenyewe anaita Most Expensive Gang, siku ya leo imemtambulisha mwanamuziki kutokea nchini Nigeria anaitwa Skales kama mwanamuziki mpya katika lebo hiyo ya Wasafi. Huenda kwa hapa Bongo jina la Skales sio kubwa sana na alihiti sana hapa Bongo kupitia track yake ya Hallelujah, ila huyu jamaa ukienda kule Nigeria miaka minne mitano nyuma iliyopita alikuwa ni mwanamuziki mkubwa sana kuliko hata Diamond na Wizkid kutokana na kazi ambazo alikuwa amezifanya kule, wanawake maarufu ambao alikuwa ametembea nao kule nchini Nigeria na skendo za hapa na pale zilimfanya Skales kuwa mwanamuziki mkubwa sana nchini Nigeria. Kwa hapa Bongo Skales jina linaweza ikawa ni dogo, na hivi karibuni tumeona amekuwa karibu sana na Harmonize na tumeona ameachia track zaidi ya tatu. Track ya kwanza ilikuwa ni Fire West Remix, wakaachia track ya pili Oyoyo, lakini pia kwenye albamu ya Harmonize kwenye wimbo wa Rumba amemshirikisha pia Skales kutokea nchini Nigeria. Skales ambaye yuko kwenye game ya muziki barani Afrika kwa zaidi ya miaka 10, alianzia katika lebo ya Empire Math Entertainment kutokea kule nchini Nigeria chini ya Banky W, lakini baada ya miaka michache katika lebo hiyo alimleta Wizkid na Skales alijitoa katika lebo hiyo baada ya ujio wa Wizkid, na baada ya hapo jina lake lilianza kupotea kidogo katika ramani ya muziki, sio Nigeria tu, hata barani Afrika. Baada ya miaka minne mitano kuwa kimya, kuanzia 2017 alirudi katika muziki na akaanza kuweka tena kwa kasi, na tuliona alitamba na ngoma yake ya Hallelujah ambayo ilikuwa moja kati ya hit song kali barani Afrika na hata huku Bongo ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana. Sasa leo Skales ametambulishwa katika lebo ya Konde Gang kama mwanamuziki mpya kutokea kule nchini Nigeria, na maswali yatakuwa mengi sana kwa watu. Je, Skales atahamishia makazi yake hapa Bongo ama ataendelea kubaki kule nchini Nigeria? Na hili sio jambo geni, tumeona hata Pato Ranking pia alimsaini mwanamuziki kutokea hapa Bongo anaitwa Waridi. Alikuwa makazi yake hapa Bongo pamoja na Nigeria, alikuwa katika lebo ya Pato Ranking, lakini ni Mtanzania, alikuwa anafanya kazi hapa Bongo na muda mwingine Nigeria, lakini siku hizi hasikiki sana Waridi, sio amepotelea wapi. Sasa Skales ni mwanamuziki mwingine wa pili kufanya kazi hapa Bongo na lebo yake inakuwa kuja kufanya kazi hapa Bongo na yeye anatokea nchini Nigeria. Na tumeona wasanii wengi wakisainiwa katika lebo kubwa kutoka nchini Nigeria kama Sony, Universal, tumeona Warner Bros, tumeona lebo kama Epic ambayo ilimsaini mwanamuziki kama Tiwa Savage kupitia Roc Nation, lakini pia Davido anafanya kazi na RCA kupitia Universal, pia Starboy pia anafanya kazi na lebo kubwa kutokea nchi za nje. Lakini kwa Skales imekuwa tofauti, amekuja kufanya kazi na lebo kutokea hapa East Africa, lebo ya mwanamuziki Harmonize ambaye alianza game mwaka 2015, mwaka ambao Skales yete yale alikuwa ni mkubwa katika game ya muziki wa Bongo Flava. Alishachukua tuzo kubwa kama MTV, Channel O, ashakuwa nominated katika tuzo kubwa kama Mobo Awards, lakini amekuja kufanya kazi na mwanamuziki ambaye hana zaidi ya miaka 5 katika game ya muziki wa Bongo Flava. Ni lebo ambayo ilianzishwa mwaka jana mwezi Agosti mwaka jana baada ya Harmonize kujitoa katika lebo ya Wasafi. Kuanzia Agosti ndio ilikuwa rasmi, japo Konde Gang lilikuwa neno maarufu sana tangu Harmonize alipokuwa Wasafi, lakini alikuwa halitambuliki kama lebo. Ila baada ya Sallam SK kutangaza kwamba Harmonize amejitoa katika lebo ya Wasafi, kiroho alikuwa yupo Wasafi, lakini mkataba bado ulikuwa mkataba unamfunga kwamba yupo lebo ya Wasafi kupitia kipindi cha Block 89 mwezi Agosti mwaka jana. Kuanzia hapo lebo ya Wasafi sasa lebo ya Konde Gang ikawa official, na kuanzia hapo Harmonize akawa anajisimamia kupitia Konde Gang, na kwa mara ya kwanza yeye anasema kwamba sio lebo bali ni management ambayo inamsimamia. Ila baada ya mambo kuelekea labda vizuri akatangaza kwamba ni lebo, na tumeona akamsaini mwanamuziki mpya Ibra, na leo pia imemwongeza mwanamuziki mpya Skales kutokea nchini Nigeria, na huyu ni wa kwanza tu, kuna wanamuziki wengine wawili watatambulishwa kutokea hapa Bongo.